Hapo mwanzo nilichokuwa nakijua ni kwamba binadamu ndo kiumbe pekee anayeongoza kwa kuwa na akili nyingi sana hapa duniani. Swali ni je, ushawahi kujiuliza kuhusu viumbe wengine wa porini, majini na hata angani? Wana maisha yao pia. Je, mambo yao yafanya pasipo kutumia akili? Nadhani ni hapana. Hebu leo tutazame japo kidogo tu tano bora za wanyama wanaosemekana kuwa na akili nyingi sana hapa duniani. Namba 1, sokwe. Sokwe ni jamii ya gorila, nyani, tumbili. Maisha ya mnyama huyu ni porini, lakini pia ana uwezo wa kufugwa na binadamu. Sokwe ameonekana kuwa na akili nyingi sana na hivyo kushika nafasi ya kwanza. Kwa nini? Asilimia 99 ya DNA ya mnyama huyo inafanana kabisa na binadamu. Hivyo sokwe inasemekana kwamba ni jamii ya binadamu. Anaishi maisha ya ujamaa na ana mbinu tofauti tofauti za kuwasiliana, lakini pia ana uwezo wa kuishi sehemu yoyote ile, ili mradi tu apate malazi na chakula. Ana uwezo wa kutembea kwa kutumia miguu yake miwili, ijapokuwa yeye hutembea kwa kutumia miguu na mikono. Chakula chao ni matunda, nyasi, wadudu na nyama. Ana uwezo wa kutumia silaha ya aina yoyote ile kupambana na adui. Lakini pia cha kushangaza ni kwamba sokwe hawezi kula tunda la aina yoyote ile pasipo kulimenya. Watafiti wanatuambia kwamba sokwe ameshika nafasi ya kwanza kwamba ni kiumbe ambaye anaweza kufundishika na binadamu. Kwa mfano, anaweza kumfundisha tabia nzuri, jinsi ya kujua adui, jinsi ya kuishi na watu. Lakini pia inasemekana kwamba raiti kama sokwe angepewa uwezo wa kuongea, basi angeweza kusoma hata darasani. Namba 2, pombo, maarufu kama dolphin. Kiumbe huyu ni wa majini, baharini. Utafiti unatujuza kwamba kiumbe huyu ameshika nafasi ya pili kwa kuwa na akili nyingi sana baada ya sokwe. Pombo ni rafiki sana wa binadamu, hasa kwa wale wazamiaji na wavuvi. Lakini pia kiumbe huyu ni smart. Kwa nini? Pombo ana uwezo mkubwa sana wa kujifunza miito mbalimbali na kutengeneza miito yao binafsi ambayo hutumika katika mawasiliano yao. Miito hizo hutofautiana kati ya pombo mmoja na mwingine, yani mwito wa pombo mmoja hauwezi ukafanana na mwingine. Lakini cha ajabu ni kwamba pombo huyo huyo mmoja huweza kuigilizia miito za pombo wote ambao wanapatikana katika eneo lile. Kwa mfano, mtoto pombo akitaka kumuita babake huigiliza mwito wa babake na hivyo kumuita babake. Kwa mfano, pombo analia huu, babake analia huu. Hivyo hizo ndo milio zao ambazo hutumika katika mawasiliano yao. Maisha ya pombo ni ya ujamaa, na pale mwenzao anapoumia basi hulazimika kumtibu kwa pamoja. Mfano, mtoto akipata kuumia huhamishwa katika lile eneo na kupelekwa eneo jingine salama na hutafutiwa chakula mpaka pale atakapopona. Kilichoshangaza wengi ni kwamba pombo ni rafiki mkubwa sana wa binadamu. Kwa mfano, mvuvi na mzamiaji, pombo huwaokoa pale tu wanapovamiwa na mamba, viboko na nyangumi. Lakini pia hawaishii pale. Utafiti unatuambia kwamba wavuvi husaidiwa sana na pombo, hasa kuvua samaki. Kivipi? Pombo huzama ndani ya maji na kutafuta eneo la samaki na kuwavuruga samaki ili tu waelekee pale mvuvi alipo au waelekee pale mtego ulipo. Kitu kingine cha kushangaza ni kwamba akili ya pombo iko pande mbili anapolala. Upande mmoja usinzia na upande mmoja ukaa attention, yani ukaa tayari ili tu kupata kwamba adui anakuja au haji. Kama adui akija, basi pombo huwa makini sana na ukimbilia baharini au sehemu yoyote ile ili mradi tu kujikinga. Namba 3, mbwa. Mnyama huyu anaonekana kuwa na akili sana nyingi. Utafiti unatuambia kwamba mbwa ni mnyama smart asiyependa uchafu katika mwili wake. Mbwa anadaiwa kuwa na akili nyingi sana na uwepesi wa kushika vitu vingi sana, hasa tu pale anapofundishwa na binadamu. Mbwa anashika nafasi ya kwanza kama mnyama wa kwanza aliyewahi kuishi na binadamu. Akili ya mbwa hutunza kumbukumbu si mchezo kwa kipindi kirefu pasipo kusahau, na pia ni mnyama anayeshika nafasi ya kwanza kuwa na upendo wa dhati kwa mlezi wake.
Mbwa ni mnyama anayedaiwa kuwa wa kwanza kujua lugha yoyote ile kutoka kwa mlezi wake pindi tu anapoishi naye. Lakini pia mbwa ana uwezo mkubwa wa kutofautisha kati ya mtu mbaya na mtu mzuri, kujua baya na jema. Namba 4. Tembo. Tembo ni mnyama mwenye ubongo mkubwa kuliko wanyama wote wanaoishi ardhini. Maisha ya tembo ni ya ujamaa, hula na kulala pamoja. Ana uwezo mkubwa wa kujifunza mazingira tofauti tofauti. Mbali na hivyo, lakini tembo pia ana ujuzi mkubwa wa kujua milio tofauti tofauti za wanyama tofauti tofauti ambao wanapatikana porini. Mbali na hivyo, tembo anapenda maisha furaha, asiyependa makwazo kutoka kwa kiumbe chochote kile kinachopatikana porini au sehemu nyingine. Tembo anapofiwa hulazimika kumzika mwenzao kwa kukata miti mingi sana na kumwekea, na pia kwenda kuchota maji kutoka baharini au sehemu yoyote ile na kufika kumwagia kama ishara ya upendo kwao. Lakini tembo bado anasemekana kwamba ndo mnyama ambaye anaweza kabadilisha badilisha sauti nyingi sana kama ishara ya mawasiliano yao. Tembo ana nguvu nyingi na ni mnyama mkubwa sana. Ana uwezo wa kutumia silaha tofauti tofauti katika kutafuta chakula. Namba 5. Nguruwe. Nguruwe ni mnyama ambaye anaonekana kushika nafasi ya 5 kwamba ni mnyama mwenye akili sana hapa duniani. Maisha ya nguruwe ni ya ujamaa, wanaishi pamoja, wanakula pamoja na wanalala pamoja. Wana uwezo wa kutumia sauti mbalimbali zisizopungua 20 katika mawasiliano yao. Hivyo, hata mtoto aliyezaliwa leo wa nguruwe ana uwezo wa kutambua sauti hizo kutoka kwa mzazi wake ni nini anahitajika afanye. Mbali na hivyo, nguruwe anadaiwa kuwa ni mnyama anayependa sana usafi. Hivyo, hata anapotaka kujisaidia husogea mbali na makazi na pia kujisaidia huko na kisha kurudi. Nguruwe anaonekana kwamba ni mnyama anayetunza kumbukumbu sana. Hivyo, hata kama yuko mbali kiasi gani na makazi yake, huweza kukumbuka ni wapi anakaa. Nguruwe anapenda sehemu yenye utulivu na muda mwingine hutafuta maeneo mengine na kupanda miti na kisha kuanzisha makazi mapya kama tu sehemu ile ikiwa na vurugu. Hii ni Mtani Online Info, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Chao.